Tumefika mwisho wa mkutano wetu. Hii mkutano ilikuwa ya jamii ya familia moja ya hapa Garissa ambao wamekusanyika hapa kuzungumza mambo zao, umoja wao, na wameguzia pia siasa ya siku zijazo ya mwaka wa 2027, na tumekubaliana ya kwamba tutaweza kujitayarisha kwa wakati huo, na nina furaha ya kwamba nimepata viongozi wa hii jamii ambao wameniteua kuwa kiongozi wao tunapoelekea mbele, na tutakuwa pamoja. Ningependa kuhimiza jamii ya kwamba kuna uandikishaji ya hii bima ya SHA. Ni jambo la kusikitisha ya kwamba Garissa ndio mwisho kabisa katika kaunti zote za Kenya. Ni watu 50,000 peke yao kati ya watu 841,000 wamejiandikisha kwa SHA. Na hii ina faida, ni jambo ambalo linaelezwa na serikali, ina faida kwa watu ambao hawajiwezi kwa mambo ya matibabu, wengi wamefaidika. Na sisi hawa watu ambao mapato yetu ni ya chini, nafikiri itaweza kutufaidi. Kwa hivyo ningependa kuuliza jamii ambao wamejumuika hapa na wale ambao hawako hapa, tuweke mkakati na tujitahidi ili tujiandikishe kwa hiyo jambo la SHA. Kwa hayo ningependa kuwashukuru wote ambao wamefika hapa. Nina furaha ya kwamba tumeweza kutimiza yale ambayo tumetuleta hapa, na nawashukuru wote, asanteni sana. Ningependa kujulisha kuna mwalimu hapa Sheikh Abdi ambaye amefika hapa na yeye pia ni mmoja wetu. Hiyo mambo ya peace ya Somalia haituhusu hapa, lakini hivi majuzi niliweza kufika Mogadishu na ilikuwa jambo la kujitolea kuona ya kwamba wenzetu ambao wako Mogadishu na wale wa Jubaland wako Kismayo, kulikuwa na utetezi, kulikuwa na vita, kulikuwa na kutosikizana, na nilikuwa nimejitolea kwenda kuzungumza na president na prime minister wa huko kuona ya kwamba wameweza kuketi chini na kusikizana. Nimefaulu kwa wao kubali ya kwamba ni jambo la muhimu kuzungumza badala ya kupigana, na ni jambo ambalo nafikiri tuko pamoja na serikali ya Kenya na serikali zingine za nje, na tunatarajia ya kwamba hivi karibuni wataweza kuja pamoja ili waweze kuyamaliza yale ambayo yanawatatiza bila ya kuwa na vita na uhasama. Sisi tuko na jirani na Somalia na tuko na mpaka mrefu sana na Somalia, na jambo lolote ambalo linatokea pande hiyo, hasa mambo ya usalama, ni jambo ambalo linatuhusu na ni jukumu letu kujitolea ili kuona ya kwamba kama kuna njia yoyote ambayo tunaweza kujitolea kuwasaidia wao kutatua matatizo yao, tutaweza kujitolea. Asanteni sana.